Sisi wote wote hapa, ninachokiona mimi na wewe uone hicho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mimi ninaona Kanaani, wewe unaona Misri, hatuwezi kwenda. Haleluya. Sio kama tuko pamoja.
Amen. Amen.
Yaani kama mimi naona Kanaani, mke wangu anaona Misri, hatutaweza kwenda hivyo. Ikitokea changamoto ataniambia, si nilikwambia? Mimi nilikwambia. Nilikwambia mtumishi. Wewe ukasema umeitwa na Bwana. Sasa ona. Upako wako uko wapi? Unajua huyu haoni ninapopaona mimi. Haleluya. Yusufu, Mungu japokuwa alimuonyesha, sio kwamba ilitokea tu kirahisi. Kuna changamoto alifanya nini? Alizipitia. Lakini kwa sababu ndani anaona Mungu alichomuonyesha, hakukata tamaa. Haleluya. Mtu ambaye ndani hana picha, akikutana na changamoto yoyote ata give up. Ndio maana make sure kuna kitu unafanya nini? Unakiona. Ibrahimu alishindwa kuambatana na Lutu kwa sababu Lutu anachokiona, Lutu anaiona Sodoma. Lutu anaona nini?
Sodoma.
Hivi unajua nimejiuliza sana wiki hii, Lutu alikuja mwisho, alikuja kuwa na mwisho mbaya Lutu. Ngoja nikwambie cha kwanza, Lutu alipotengana na Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Cha kwanza Lutu alitekwa. Lutu alifanya nini?
Alitekwa.
Buda ambao unacheka. Kuna nini hapo? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi mazuri. Lutu alitekwa na wale wafalme wangapi? Wafalme wanne wakaondoka naye. Ibrahimu ndo akaenda kumuokoa. Chote cha kwanza kimtokea Lutu. Cha pili, Lutu alikuja akapoteza mali zote. Ule wakati Sodoma inaangamizwa, Lutu mali zake hakutoka nazo. Yaani aliokokaga yeye na nafsi yake tu. Mali zake zikafanya nini? Zikateketea kwenye ule moto wa Sodoma wakati Sodoma inateketezwa. Sasa imagine ukisoma hapa Mwanzo 13, wakati Lutu anaichagua Sodoma, Biblia inasema ilikuwa ni bonde zuri, linapendeza. Ila alikuwa ajui kumbe hiyo Sodoma anayoichagua mbeleni itakuja kuteketezwa kwa nini? Mnalijua lile andiko kwenye Mithali inayosema iko njia inayoonekana ni nzuri, ni tamu, imenoga. Haleluya. Ila mwisho nini? Mwisho imejaa uharibifu.
Ndio.
There are things today you may see they look so beautiful. Kuna vitu vinaonekana vinavutia, vinapendeza. Mwambie Bwana, nipe macho ya kuona mwisho wa hili jambo. Nione mwisho wa hii njia niliyotaka kuiendea. Nisione kama hili jambo linavutia, kumbe mwisho kuna shimo. Haleluya. Lutu wakati anachagua Sodoma alikuwa hajui kwamba anachagua uharibifu.
Ndio.
Alikuwa hajui kama anachagua moto.
Amen.
Anachagua nini?
Moto.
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 Ndio.
Hivi unajua wewe uko na Ibrahim. Unajua jamani, tunapokuwa tunasoma Biblia tunaongeza hata maarifa. Wewe uko na Ibrahim. Uko na nani?
Ibrahim.
Ibrahimu ambaye mpaka Lazaro alipokufa alienda akakaa kwenye kifua chake. Sawa?
Amen.
Alafu anakuambia jitenge na mimi. Si ndio hapo?
Amen.
Alafu wewe unakubali kujitenga. Mbona hata umuulize, mwambie sasa baba, nikijitenga nawe niende wapi? Wewe unajichagulia. Tena Lutu alikuwa na kimbelembele. Hivi unajua kuna watu wana vimbelembele sana. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu ashaona mchezo akasema huyu huko anakopachagua. Ila Ibrahimu akajikalia kimya. Cha kwanza kilichotokea, Lutu ameingia tu Sodoma. Amekaa tu kidogo, siku moja ile Sodoma ikavamiwa. Na Lutu mwenyewe akatekwa na mke wake. Ibrahimu ndo alienda kumuokoa. Wametulia kidogo, maovu ya Sodoma yakazidi. Kwa nini huko anakokaa Ibrahimu maovu yasizidi? Kwa nini maovu yanakuja kuzidia huku Sodoma tu? Ikateketezwa. Cha tatu alichopoteza Lutu, alimpoteza mke wake. Kwa sababu wakati wanaondoka Sodoma, mke wa Lutu aligeuka. Alivyogeuka akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Hebu imagine Lutu anajitenga na Ibrahimu. Hatusikii jambo lolote lilompata Ibrahimu. Tunasikia Ibrahimu anatembea na malaika. Tunasikia Mungu anazidi kujifunua kwake. Tunasikia Mungu anamwambia angalia kusini, kaskazini, mashariki. Tunasikia Mungu Ibrahimu, huku tunaona Ibrahimu anapata watoto, anamzaa Isaka. Ibrahimu, yaani unaona Ibrahimu mambo yake yanazidi kwenda. Ila Lutu unaona mara anatekwa. Mara nchi anayoishi inateketezwa. Mara mke wake anageuka kuwa nguzo ya chumvi. Hivi unaelewa maana yake nini? Haleluya.
Amina.
Mke wako anageuka kuwa nini? Nguzo ya chumvi. Kwa mwisho wa hatima ya Lutu. Hivi unajua Lutu aliishia pabaya sana nyie. Kwa sababu mwisho wa Lutu alikuja kuzaa na binti zake. Unasoma Biblia.
Sababu alikuja kubaki Rutu na binti zake wawili. Wale binti zake wakasema sasa sisi hatuna waume na hatuna watoto. Tumnyoshe baba yetu pombe ili akishalewa tuzae naye. Kwa mwisho Rutu alishakuzana naye binti zake wawili. Kwa kosa hili kujitenga na nani? Mwambie jirani yako kwa makini. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende Mwanzo sura 21. Mwanzo sura 21. Ni mwezi wa kuona mambo gani?
Makubwa.
Makubwa. Haleluya.
Amina.
Usichague Sodoma. Usichague nini?
Sodoma.
Mwanzo 21 mstari wa 14. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri akimtwika begani pake na kijana, akamruhusu naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone kijana akifa. Na akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alikoondoka. Ukamwinue kijana ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Angalia mstari wa 19. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji. Tusome mstari kwa pamoja. Sema Mungu akamfumbua macho
Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji.
naye akaona kisima cha maji. Haleluya.
Amen.
Hajiri alikuwa ni mke mdogo wa Ibrahimu. Siku moja Mungu alimwambia Ibrahimu, huyu Hajiri na mtoto wake Ishmaeli waondoe hapo nyumbani kwako, kwa sababu baraka ni za Isaka, sio za Ishmaeli. Ibrahimu akamuondoa. Wakati anawaondoa akawapa mkate, akawapa na kiriba cha maji. Kiriba cha nini? Cha maji. Haleluya.
Amen.
Ehe. Sasa kiriba tuchukulie ni kama aliwapa ile mitungi ya zamani mmewahi kuiona ya kubebea maji. Haleluya. Ehe. Sasa walipofika jangwani maji yakaisha. Maji yalipoisha, yule mtoto akawa na kiu, kile kiu cha kufa. Tuko pamoja?
Amen.
Ikabidi wamwombe Mungu. Walipomwomba Mungu, neno linasema hivi, Mungu akamfumbua macho Hajiri, akaona kisima cha maji. Haleluya. Akaona kisima cha nini?
Cha maji.
Hivi kisima cha maji na kiriba cha maji, kipi ni kikubwa?
Kisima.
Kisima ndio kikubwa, si ndio? Sasa nisikilizeni. Wakati Ibrahimu anampa Hajiri maji ya kwenye kiriba, hakuhitaji kumfumbua macho. Hakuhitaji kumfumbua nini?
Macho.
Ila wakati Mungu anataka ampe Hajiri maji, ilihitaji Mungu amfumbue nini? Macho.
Macho.
Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja hapo?
Amen.
Glory to God.
Amen.
Sasa unajua ukipewa kisima, kisima hakiishi. Kile kiriba cha maji, maji yanaweza kaisha, si ndio? Ila kisima hakifanya nini?
Hakiishi.
Hakiishi. Kwa hiyo tunaona hizi ni dimension mbili tofauti. Huku kuna muujiza mdogo, huku kuna jambo kubwa. Haleluya.
Amen.
Mara zote, nisikilizeni hapo kwa sauti ndogo. Mara zote Mungu akitaka akutendee jambo kubwa, jambo lazima akufumbue macho. Lazima akufumbue nini?
Amen. Maji.
Mtu anayepewa maji ya kwenye kiriba anaweza tu akapewa. Mtu anayetaka hela ya kula tu, anataka tu kufanikiwa tu, mafanikio yale ya imradi tu na yeye. Ila yule anayetaka afanikiwe, mafanikio atakuwa beba na ndugu zake humo, inabidi Mungu amfumbue nini?
Macho.
Nani ananielewa asubuhi ya leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwa kuna dimension Mungu akitaka atende kwenye maisha yako ni mpaka umeona.
Amina.
Kuna vitu Mungu hatakupa kwa sababu umeomba. Tusome hii, tusome nani? Tusome Wafalme. I want to show you something. Tusome Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili. Ukiona jirani yako anazubaa, mtingishe kidogo. Haleluya.
Sababu anaweza akawa anajaribiwa. Hilo lazima liwe jaribu kwenye upako kama huu. Haleluya.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili. Wafalme wa Pili sura ngapi?
Ya pili.
Ya pili, mstari wa 9. Wote, kila mtu fungua Biblia yako hapo. Anasema hivi: hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Mstari wa 10. Eliya sasa anamjibu akasema, umeomba neno gumu. Umeomba neno?
Gumu.
Umeomba neno?
Gumu.
Tunakumbuka kule kwenye Yeremia anavyosema. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usio yajua. Haleluya.
Amen.
Mambo makubwa na magumu usio.
Yajua.
Sasa hapa Elia anamwambia Elisha, umeomba neno gumu. Mstari wa 10 huo, Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 10. Lakini angalia sasa hapo, ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, ila usiponiona hautalipata. That means umeomba neno gumu, umeomba jambo kubwa ambalo hilo huwezi ukalipokea mpaka umeliona.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Angekuwa ameomba kakitu ka kawaida, Elia angemwambia ni hilo tu, hilo utapokea. Ila anamwambia umeomba jambo kubwa. Ndio maana Yeremia Mungu anamwambia niite nami nitakuitikia. Hapo ni kwenye maombi. Nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. That means kuna mambo Mungu hawezi akakupa mpaka kwanza amekufunulia, mpaka ameyakuonyesha. Elisha alipata neema ya kuona. Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna jambo unapomwomba Mungu unatakiwa pia Mungu akupe neema ya kuona. Neema ya kufanya nini?
Ya kuona.
Ndio maana kuna wapendwa wengi wanaomba jamani, ila kwa nini hawapokei? Bado hawajafanya nini? Hawajaona. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hautaki tu kuomba. Kuna vitu unaweza ukaomba ukapokea. Ndio maana kwenye kanuni ya maombi nasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Haleluya. Kuna vitu utaomba utapewa. Kuna vingine ni vya kutafuta, kuna vingine ni vya kubisha, kuna vingine unahitaji uone. Ufanye nini? Chukua mmoja hapo nani dada. Kuna vingine unahitaji ufanye nini? Uone. Kwa unamwambia Mungu, Baba, ninaomba neema. Ninaomba Mungu nifungulie mlango. Ninataka nikae kwenye ile kampuni. Nataka nikae kwenye ile wizara. Sasa Mungu anakuambia umeomba jambo gumu. We unaona nini? Unajiona kwenye hiyo wizara? Unajiona kwenye hiyo ndoa? Haleluya. Narudia tena, haijalishi umetokea background gani. If you can see, kama ukiweza kuona utamiliki. Haleluya. Kweli muda utapita. Kuna wakati utaonekana kama vile ni mjinga, ila Mungu aweza akakunyima kitu ambacho umeshakiona. Na hiyo ndio imani ilivyo. Haleluya. Imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana. Mambo ni kuona vile ambavyo kwa macho haya havifanyi nini? Havionekani. Kwa hiyo wengi waga tunamwomba Mungu lakini hatuoni. Jamani, kuna watu tunawaacha. Haleluya. Haleluya. Hicho unachomwomba Mungu, acha kuomba, anza kuona. Haleluya. Anza kufanya nini? Anza kuona, lazimisha. Wakati mwingine unapoamka asubuhi, lazimisha akili yako. Ndio maana pia tutakufundisha kujitamkia, tutakufundisha kukiri neno. Mungu atanijaza kila anachokihitaji. Tutakufundisha kukiri Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Tutakufundisha kukiri ya kwamba malango yangu yatakuwa wazi. Kwa nini tunakwambia ujitamkie? Unapozidi kujitamkia, kuna picha inaanza kujengeka. Haleluya. Kuna kitu unaanza kukiona. Kuna kitu unaanza kufanya nini? Unaanza kuona. Kuna mtu mwingine kila siku anaona kushindwa, anaona kushindwa, anaona kushindwa. Hata tukakuombeaje, tukawekewa mikono na miguu, tukakumwagia mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, udongo wa upako, kenchi ya upako, bahari ya upako, hautatoboa. Sababu wewe hauoni. Haleluya.
Amen.
Wewe ufanye nini?
Sioni.
Nakumbuka kuna ibada moja tulikuwa tumemaliza ibada hapa kanisani. Nuhu akanifuata hapo nje hapo. Akatoa sadaka. Akaniambia, Prophet, hii sadaka natoa kwa ajili ya ndugu yangu David, nataka naye apate kazi. Haleluya. Haleluya. Hapo nje hapo.
Nikamwambia nitaiombea. Hivi kuna mtu ananielewa? Tuko pamoja? Alitoa sadaka huyo hapo, huyo ni shahidi. Niliwafundisha hapa siku nafundisha mambo ya utoaji. Kwa nini waga tunatoa? Hivi nafikiri nani hapendi kuchukua hela yake akaenda akaila, akaenda akafanyia jambo lake? Ila the moment kuna kitu anakiona. Haleluya.
Amen.
Last Sunday nimefundisha hii. Mtu mpaka anatoa, maana yake kuna kitu amefanya nini? Ameona. Ameona kwamba Mungu anaweza akampa kazi, ndio maana ameialika kutoa. Ameona Mungu anaweza akamponya. Sometimes tukifundisha hivi kwamba unaweza ukatoa sadaka Mungu akakuponya, mtu anasema hapo umenunua uponyaji. Ah, sio kununua, that is faith. Hiyo ni imani. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni nini?
Imani.
Naongeaga hapa kilichomuokoa mimi mtoto wangu mpaka sasa hivi namuona, Mungu alichoniambia siku ya mwisho mimi nafanya maombi hapa kanisani. Aliniambia siwezi nikachukua sadaka na nikamchukua mtoto. Haleluya.
Amen.
Sababu sisi tulitoa sadaka kabla mtoto hajazaliwa. Mungu akaichukua na akaitumia, haipo. Haleluya. Na sisi hatutaki aturudishie sadaka. Haleluya. Sisi tunataka tulikupa sadaka ya mtoto, tupe mtoto. Haleluya.
Amen.
Sasa mambo yameenda, mambo yamekuwa magumu. Ila kwa nini sisi tulitoa? Tulikuwa tunamuona mtoto. Haleluya. Tulikuwa tunamuona nani? Mtoto. Ile ni imani. Kwa hiyo kama kuna kitu unaona, nitolee hapa mfano Jumapili. Febo, unakumbuka ule mfano? Una iPhone namba ngapi? Naurudia tena. Una iPhone namba ngapi? 11. Alafu latest version ni namba ngapi? 17, si ndio? Sasa Mama Prophet ameshakuonyesha iPhone 3, anakuambia nimekununulia mwanangu. Wewe unajua jina Bwana libarikiwe. Muda mchache hapa tutakuwa mnaona kama hivi Jumapili, yaani tunakuja tumetokea Dubai huko. Haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Hey, mwana amina, mpigie Bwana makofi. Sasa unajua unakuja sasa Mama Prophet anatoka Dubai anakuambia ni mwanangu nimekuletea iPhone 3, wewe utajua utazifanyia nini, lakini hebu ile ulionayo tafuta mtu umpe. Na ameshakutumia mpaka ka clip umeziona. Eti hivi utaenda kubakia na hiyo namba 11? Utagawa. Kwa nini unagawa? Kuna iPhone nzuri zaidi unaiona iko inakuja. Na huyo mtu anataka kukupa anakuambia toa, acha space, haleluya. Safisha space. Unatoa. Every time we give, it is because there is something we have seen. Kuna kitu tumekiona, ndio maana tunatoa nini? Sadaka. Ndio maana watu wengine watakwambia unaibiwa. Ndio maana nilisema hivi, kama hamna unachokiona usitoe. Usifanye nini?
Usitoe.
Usitoe. Ila kama kuna kitu unakiona. Niliwapa hapa ushuhuda mwezi wa ngapi? Mwezi wa 6. Kuna kiwango ambacho nilikitoa ambacho yaani kibinadamu huwezi ukafanya hivyo. Una familia, una watoto, una majukumu. Ila kuna kitu ninakiona. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu nafanya nini?
Nakio.
Siwezi, unajua afu mambo ya rohoni wakati mwingine hata huwezi ukayaelezea. Huwezi kufanya nini? Soma Waebrania 12. Ngoja nikuonyeshe kitu. Waebrania sura ya 12. Waebrania 12. Sasa neno linaanza kuwa neno. Waebrania 12 mstari wa 2. Kuna neema Mungu anaachilia hapa. Glory to God.
Amen.
Waebrania 12 mstari wa 2 anasema hivi: tukimtazama Yesu, wote tumefika. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Haleluya. Anasema hivi, Yesu kuna furaha ilikuwa imewekwa mbele yake. Kwa kilichosababisha Yesu akastahimili ule msalaba, kuna furaha alikuwa anaiona mbele. Haleluya.
Amen.
Kuna furaha alikuwa anafanya nini?
Anaiona mbele.
Anaiona mbele. Haya mambo wakati mwingine huwezi ukayaelezea. Mtu anaweza akakuuliza, unamwambia mimi mwenyewe siwezi nikakuelezea. Si ndio hivyo? Kuna mambo huwezi ukafanya nini? Huwezi ukayaelezea, lakini ndani yako unashuhudia kuna kitu mimi nakiona. Kuna wakati unasikia msukumo wa kutoa, alafu yani unasema kuna kitu, yani kuna kitu nashuhudia Mungu anakwenda kufanya. Sielewi ni kitu gani, ila kama kuna kitu ninakiona. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunaomba?
Kwa nini tunafunga? Unaacha kula siku mbili, unaacha kula siku tatu, unakula jioni. Kuna kitu unaona. Ndio maana mtu anayefunga na haoni chochote, huyu atafunga mpaka ata nani? Atapata na vidonda. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu yeye anafunga ila hamna anachofanya nini? Hamna anachokiona.
Anachokiona.
Ndio maana kama hamna unachokiona, njoo usikilize neno. Kazi ya neno ni kukupa kuona.
Amina.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Haleluya. Neno ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nisikilizeni. Neno ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Maana yake njia tayari unayo, njia tayari lakini una giza.
Ninayo.
Wale ambao tunaendesha vyombo vya moto, ikifika eti no usiku, hata kama njia unaijua, kama nani gari yako haina taa, unatembea? Huwezi ukatembea. Njia unaijua, njia ipo, sio kwamba eti kuna mabonde, barabara ipo, lami imeshachongwa, lakini hauna taa. Kwa lile neno unaloliongea pale, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. That means I know the direction. Ninajua kabisa hii kazi ni yangu, lakini niko gizani, sielewi naipataje. Hapo ndo unalihitaji neno likupe nuru. Hey, hebu watu hilo sema amen. Haleluya. Unajua kabisa hii biashara ni yangu, hii ndoa ni yangu, lakini mbona ninaona giza? Kaa, sikiliza neno. Fungua Mathayo, nenda Marko, nenda Yohana, soma neno mpaka uone kuna nuru imekuja. Kuna watu hawahitaji Mungu awaonyeshe njia. You are in the right place, lakini uko gizani. Unaweza kuwa mahali sahihi, uko ofisi sahihi, lakini uko wapi? Gizani. Pale usihangaike, Mungu, hii sijui kazi, sijui ndoa. Shida sio ndoa, shida sio biashara, shida sio huduma, shida sio nani, familia yako, hamna. Shida ni kwamba umekosa nuru. Ukishaipata nuru katikati ya giza, wewe utaanza kuona. Ndio maana kwenye Isaya 60 pale anasema ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Giza litaifunika dunia, lakini Bwana atakuzukia wewe. Haleluya. Kwa ule ule wakati wa giza, jamani, kwambie, ngoja nisikize vizuri watu wa Mungu. Nuru inang'aaga vizuri giza likiwa limekuwa nene. Haleluya. Hapo ndo nuru inafanya nini? Inang'aa vizuri. Kwa hiyo ukianza kuona giza linakubabaisha, ujue umekosa nuru. Umekosa nini?
Nuru.
Nuru. Ukiwa na nuru giza halikutishi, kwa sababu nuru ikitokea giza huwa linafanya nini? Linaondoka. Lile giza nene ndio linafanya hata kanuru kamshumaa kana shine vizuri. Haleluya. Kanuru kamshumaa kana shine vizuri. Wewe ukitaka vile ninachokisema, subiri siku, umekaa chumbani kwako, alafu kama saa moja moja bado giza halijawa kali, washa mshumaa. Utaona ule mshumaa hauangazi. Subiri ifike saa 4 usiku, ni giza lile kali, washa mshumaa, kila kitu utaona kinaangazika vizuri. Giza linavyozidi kuwa kali ndivyo nuru inazidi kufanya nini? Kushine vizuri. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hapo hapo ulipo katikati ya giza ndipo nuru yako itakapong'aa vizuri.
Amina.
Nasema hivi ndio nuru yako itang'aa vizuri hapo. Haleluya. Ndio nuru yako itang'aa vizuri hapo katika jina la Yesu. Hey, haleluya. Mtu anasema hivi itakuwaje? Wewe tafuta nuru. Nuru iko wapi? Nuru iko ndani ya neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, ndani yake kulikuwa kuna uzima, uzima ulikuwa nuru ya watu. Kwa ndani ya neno kuna uzima, na ule uzima ni nuru. Kwa ukilipata neno umeipata nuru. Haleluya.
Amen.
Ndio maana achana na yale mafundisho yanayokutia giza. Yaani unaenda unasikiza mafundisho anakwambia wewe bado hujaokoka. Sasa nifanyeje ili niokoke sasa? Haleluya. Yaani nimeshatubu, nimeshamwamini Yesu, bado ninahubiriwa sijaokoka. Hayo mafundisho yanakutia nini? Giza. Yaani unajua mtumishi anakuja na kuhubiria, ulikuja na amani, baada ya mahubiri na ile amani uliyokuja nayo kanisani inafanya nini? Inaisha. Hapo hujalisikia neno. Biblia inasema kweli itakuweka huru. Haleluya. Haleluya. Maana ulikuja umejikatia tamaa, ila unasikia mafundisho kama hayo, unaona kabisa yanakuonyesha ni wewe unayaweza mambo yote katika anayekutia nguvu. Ulikuja unajiona wewe sio kitu, baada ya neno kama hili unajiona wewe ni kitu. Unajiona wewe ni mtu wa thamani mbele za Bwana. Hapo hilo neno limekutia nuru. Limekutia nini? Nuru.